Au unaongea na simu?
Ah, ni wewe bwana. Ah, bila shaka ni kuona hapa ndio wewe bwana Mkojani.
Mkojani bin Darwish, hukukosea.
Ala.
Bin Tarabush.
Ala. Sasa hilo jina la pili na la mwisho sikuwa nayafahamu, lakini najua kwa jina la bwana Mkojani.
Naam.
Ehe, yeah. Bahati nzuri tumekutana leo hapa kigafla gafla hivi, lakini nafurahi na machache kidogo ya kuzungumza na.
Sasa kwa nini tuongelee wima wima hapa? Kwa nini tusitafute kijikefu walau kijibaa, tukakaa pale kama ni mtu wa moja mbili baridi ukapata, na si wengine tukapata futafutahi mchana huu.
Ni sawa, lakini kwa kuwa tumekutana ghafla na mimi mfukoni mwangu sikuwa nimejipanga kihivyo, kwa hiyo wacha tu tuzungumze hapa hivyo ndugu yangu.
Bahiri sana
Hapana, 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 sio ubahili, basi tu vijimambo. Sasa bwana, mimi hunifahamu na hata wewe sikuwa nakufahamu, isipokuwa mimi na kumbukumbu yako, maana nilipewa picha nikaitazama na aliyekuwa mke wako.
Kabisa.
Huyu bibie mimi nilimuokota, alikuwa akiishi katika mazingira magumu sana, shida zimemtawala, zimemzunguka mwili wote, yaani ni kama vile dunia nzima imemwangukia. Yule bibie amefariki hivi sasa.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Amefariki.
Amefariki na mimi ndiyo nimegharamia msiba wake wote.
Bwana. We bwana, hongera. Hongera ya kwanza ninayokupa, una utu. Kitendo cha kumsaidia mtu ambaye humjui, ni ndugu yako.
Hapana, nimemsaidia tu.
Umemsaidia tu jirani mwema. Basi katika maandiko na vitabu vya nyuma huko vinasema kama tadini tudani, utakavyofanya ndivyo utakavyofanyiwa. Kwa hiyo unavyomfanyia mtu jambo zuri, lazima na wewe baadaye Mwenyezi Mungu atakulipa jambo zuri umeweka. Kwa hiyo bwana, Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi kila la kheri katika maisha yako.
Aha.
Ukifanya jambo zuri, ukamfanyia mtu mema, basi na yeye atakufanyia mema. Ukimfanyia mtu jambo baya, ikatokea kwenye ma TV mashila wadu, na wewe utafanyiwa jambo baya.
Ni sawa, lakini sasa najiuliza, manake hapa unavyozungumza unazungumza mtu mwema, mstaarabu, tena yani mwenye kujua mpaka dini, lakini mbona yeye hukumfanyia hivyo na alikuwa mke wako?
Nani?
Huyu aliyekuwa mkeo Sara namzungumzia.
Wewe una uhakika gani kama sikumfanyia mambo mema?
Ah, amenielezea na mateso yote. Kwa nini kama unamfanyia wema ningemuokota mahali?
Wewe ulikuwepo?
Ah, sijakuwepo, lakini malaika wangu alikuwepo.
Malaika wako ni mnafiki, anafuata nini katika majumba ya watu, mke na mume? Malaika wako kafuata nini?
Ah, malaika wanakuwa wanafiki.
Huyo ni mnafiki. Malaika katoka nyumbani kwako kaja kukaa nyumbani kwangu ananichunguza. Maandiko yenyewe yamesema tusichunguzane. Huyo malaika ananichunguza, nimemkosea nini mimi?
Sasa bwana, wewe nimekusifu kuwa mtu mwema mstaarabu, mbona tunaanza kupandisha pandisha?
Wao sina miivu.
Ah, wewe ni mtu mbaya unaonekana.
Mimi mtu mbaya basi.
Mtu mbaya hufai kabisa.
Wewe mnafiki.
Yule mtu alikupa wewe kila kitu chake, au umemonja utamu wake, naye anakujua, naye unamjua, kwa nini ukamtendea ubaya?
Ubaya gani wewe? Sema ulikuwa unamtaka na taarifa yako sasa. Yule mwanamke nilikuwa na muhisi muda mrefu ana bwana, na bwana yenyewe inawezekana ndo wewe. Wewe mtu umjui, umkute barabarani, ujifanye msamaria mwema, umchukue. We!
Ndio ulivyomtelekeza vile. Kwa angeachwa kama sio binadamu, kama paka labda hivi.
Jagul, shubastet.
Ah, wewe mtu mbaya kumbe wewe.
Wewe. We mbaya sana.
Wewe mbaya kabisa.
Kama wewe ni mtu mwema unataka kusaidia watu, unaenda Kariakoo kachukue wale walemavu, kaa nao nyumbani kwako, au chukua wale watu wanaomba barabarani, wengine ni wazee, unaona kabisa mtu ana maradhi, mguu umeharibika.
Du.
Kwa nini umsaidie mwanamke mzuri?
Wewe umechukua wangapi? Wewe umechukua wangapi? Huyo aliyekuwa wako mbona hukumuhifadhi?
Wewe si ndo mtu mzuri?
Ukamwacha ateketee vile?
Ng'ombe hunijui.
Ah, we mbaya wewe.
Bwana, wewe, usinzuie wewe, usinzuie wewe. Achana mimi.
Ah, da, ise aibu.
Aibu ya nini?
Ah, aibu sana. Da. Da, ise. Da, mbaya wewe.
Pigana mawe sasa hivi, sasa hivi nitachukua mawe.
Unipiga kwani mimi siyaoni? Kwani mimi siyaoni? Ah, wewe ni wewe eti mkojani, wakojani wako hivyo kweli? Mkojani wa wapi wewe? Labda Mtumbatu.
Una shobo sana na maisha ya watu wewe.
Ah, shobo gani bana, nenda bana.
Wewe.
Roho yako mbaya bana.
Bahati yako hamna mademu, pangekuwa na mademu ningekupiga, alafu mademu akasema usiniumizie wewe.
Ha, kwani mpirani hapa?
Wewe.
Kwani mpirani?